Lakini kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wananchi wote ambao kwa namna moja au nyingine waliathirika na matukio yoyote ya kihalifu ambayo ilitokezea katika nchi yetu. Niwape pole wale ambao wamepata madhara ya moja kwa moja, lakini niwape pole wale ambao hawajapata madhara moja kwa moja, wamepata aidha taharuki ama mshtuko ama hofu. Lakini nataka niwahakikishie wananchi wa Tanzania kwamba wasiwe na hofu juu ya usalama wao, kwa sababu serikali yao na vyombo vyake vya usalama hususan jeshi la polisi liko imara. Changamoto za uhalifu katika nchi hii zimekuwa zikitokezea kama ilivyo kawaida na desturi ya binadamu kwa miaka yote na kwa nchi zote duniani ambazo zina binadamu. Hatuwezi kusema kuna nchi ya utaifa ama sehemu kutakosekana kufanyika uhalifu. Lakini vyombo vyetu vya usalama ikiwemo jeshi la polisi tokea nchi hii kuumbwa vimekuwa vikifanya kazi zao vizuri, na tumepita katika mambo mengi mazito ambayo yaleta taharuki kipindi cha nyuma. Nyinyi mnakumbuka tuliwahi kuwa kuna shida kubwa sana hapa ya wahalifu ambao walikuwa wakikata mikono ndugu zetu maalbino, lakini jeshi letu la polisi hili hili ambalo lina heshima kubwa sana, vyombo vyetu vya usalama hivi hivi vilidhibiti hali ile, na sasa ni historia. Ni mashahidi. Miaka kama nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani miaka kadhaa iliyopita, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya uhalifu maeneo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Vyombo vya usalama hivi hivi, jeshi la polisi hili hili lilifanikiwa kudhibiti. Nataka niwahakikishie kwamba jeshi letu la polisi lina uwezo wa kushughulika na uhalifu wa aina yoyote utakaojitokeza katika nchi hii, na kazi hiyo katika haya ambayo yamejitokeza karibuni inaendelea vizuri. Kuna hatua ambazo tayari zimeshachukuliwa. Bahati nzuri niko na mkuu wa jeshi la polisi hapa, nitampa nafasi aweze kuzielezea yeye ili wananchi watambue kwamba serikali imechukua kwa uzito mkubwa sana, kama ilivyo desturi na kawaida ya serikali hii, kuhakikisha kwamba wananchi wake wanabaki kuwa salama. Hakuna tukio lolote la kihalifu ambalo litajitokeza, serikali na vyombo vyake itaichukulia kiwepesi wepesi. Kwa matukio hayo tumeyachukulia kwa uzito na vyombo vyetu vinaendelea na kazi zake vizuri. Na ndio maana mpaka tunapozungumza kuna jitihada zimefanyika na kuna mipango ya muda mfupi ya kudhibiti matatizo haya ya kihalifu, ikiwemo haya ambayo yamejitokeza Dar es Salaam ya vijana kutokuvamia katika nyumba, na yako ya muda mrefu ambayo yanahusisha kushughulika na mtandao mzima ya wanaoshiriki kwa namna yoyote, aidha kushiriki au kuunga mkono uhalifu. Na nataka niwaeleze kwamba katika hili hakuna mtu yote ambaye atajihusisha na uhalifu atakayebaki salama. Wote ambao wameshiriki katika uhalifu huu tutahakikisha tunawakamata, na hayo maelekezo tumeshawapa jeshi la polisi wahakikishe wanawakamata.
Na mimi nichukue nafasi hii kutokana na taharuki kubwa iliyotokea ya kihalifu iliyofanywa na wahalifu ambao wamekwenda kwa majina ya Panya Road. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wote waliopata majeraha, waliopoteza mali zao, lakini na wale wote ambao wameteseka kwa hofu na wale wote ambao wanaendelea kuteseka kwa hofu hadi leo. Nawapa pole sana. Lakini jambo la pili ambalo ilikuwa niongee ni tatizo hili limetokea. Jeshi la polisi limechukua hatua gani? Serikali kupitia jeshi la polisi tunachukua hatua gani? Ndugu wanahabari, jeshi la polisi kupitia mipango yake tumeweza kujipanga vizuri kioperesheni, lakini kwanza ni kuzuia uhalifu huu kuendelea kutokea, na tunazuia kwa operesheni na misako ambayo ni inatanguliwa na intelligence maalum ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanabaki salama wakati tunaendelea na operesheni zingine za ukamataji wa wahalifu wao. Mpaka sasa tumeweza kukamata idadi kubwa ya wahalifu waliohusika kwa matukio yale yaliyopita, lakini tunaendelea kuwakamata wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wanashirikiana au wanasababisha na kusaidia utendekaji wa uhalifu uliokwisha kufanyika, lakini wale wanaopanga mbinu mbalimbali za uhalifu. Lakini kwenye eneo hili nilipenda niseme, najua tunaongea hapa kuhusu uhalifu, kuhusu watuhumiwa waliokamatwa, bado kuna wahalifu wengine wanaweza kuwa wanajipanga kwenda kufanya uhalifu, ama kwa kutokuona kinachoendelea, ama kwa kukaidi maelekezo yanayotolewa na jeshi la polisi pamoja na serikali, au kwa kutokujua serikali inafanya nini kupitia jeshi la polisi. Sasa hawa napenda nichukue nafasi hii kuwaonya. Ninawaonya sana na ninawaonya vikali. Mambo waliyokwisha kuyafanya hayakubaliki na hatutakaa tukubali jambo hili lijirudie. Kama hawaoni kinachoendelea, naamini wanao ndugu zao ambao wana nafasi ya kusoma magazeti, wana nafasi ya kuangalia television, wana nafasi ya kusikiliza redio. Wawafikishie ujumbe, wakae chonjo, wakae chonjo. Huu ni wakati mbaya na mgumu kwao. Ninachojaribu kukifikiria, sijui kama hawa wahalifu wanajua wanapambana na nani. Mimi nachojua kwa uhalifu huu wa kwenda kupeleka madhara kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapambana na serikali. Sasa serikali kupitia jeshi la polisi haijawahi kushindwa na mhalifu yoyote. Hakuna mhalifu yeyote amewahi kushindana na serikali na akashinda. Ujumbe huu uwafikie popote walipo, wowote wanaosikiliza kwa niaba yao, ujumbe uwafikie. Wakae chonjo, saa ni mbaya dhidi yao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali.